CCM oye! Niseme maneno machache sana. Kwanza, kama alivyosema Mneki, Dar es Salaam tumefurahi sana Ilala kupata DC ndugu yetu. Nirudie maneno ambayo nilisema Temeke pale tukimkaribisha DC wa Temeke dada yetu Mwanahamisi. Nirudie hapa Ilala kwamba mmepata DC mzuri sana. DC ambaye anajua chama, DC kada, lakini mmeletewa DC ambaye anaijua Ilala. Dawa yake nini? Dawa yake tushirikiane naye vizuri. Sasa Temeke ni mahodari kweli kwa shoti shoti, na ilimpa sana shida DC aliyepita Jokate, ilimpa sana shida. Unajua, inapofika mahara DC na meya na mwenyekiti wa chama wakiwa tofauti na wote makada, ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo Ilala nyinyi ni watu wastaarabu, hakikisheni mnamtumia DC vizuri kwa manufaa ya chama na serikali. Kwa hiyo mnatakiwa mumpe ushirikiano na kwa kuwa tumeamua sisi mliotuchagua awamu hii tunasema uongo hatutaki, majungu hatutaki. Kwa hiyo msimpelekee uongo wala majungu wala shoti hatutaki. Mheshimiwa, karibu sana. Ilala ya kwako, lakini Dar es Salaam yote yako. Wewe unaweza ukafanya kazi mahala popote. Ukiona jambo limeharibika Temeke, ingia. Kinondoni, ingia. Popote. Karibu sana. Sasa mimi niseme neno moja au mawili. Tarehe 5 tulikuwa na ugeni mkubwa wa makamu wa rais. Kwanza ameondoka akiwa na furaha kubwa sana. Nyie mashahidi mmemwona siku ile makamu akicheza ngoma ambayo sisi tusioijua, yote shauri ya furaha. Ametunza sana. Kwa hiyo shughuli ilikuwa ni nzuri, lakini kwa ajili yenu mengi kasema Mneki hapa, kashukuru kwa yote mlotufanyia. Na dawa yake ni nini? Dawa yake ni viongozi kushuka kwenda kwa wanachama kusema nao, hata mkiwa na shughuli mkiwaambia watawaitika, watakuja wengi. Sasa makamu katuachia salamu gani? Na hili sasa mlichukue. Makamu kasema kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Haya ni maongezi tuliongea ndani, lakini nilimuomba na pale aseme kidogo, walosikia wameyasikia. Kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mkoa, wilaya, kata, tawi, shina mpaka kule kwenye vijiwe vyetu. Na hili pia linawahusu waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, tushuke chini kwa wanachama na kwa wananchi. Hizi ndo salamu za leo. Tumezungumzia tatizo la kadi, lakini tumehakikishiwa. Yeye makamu katuhakikishia, lakini juzi nilikuwa na Gavu, mkuu wa idara ya organization, nayo ametuhakikishia kuanzia mwezi wa 3 shida ya kadi itakuwa hakuna. Jamani, nawashukuru. Salamu zenu mlisikia siku ile. Nilimwambia ndani makamo na nikamwambia pale nje. Si mlisikia? Tumeomba Dar es Salaam hatulimi sisi. Hatutaki mbolea, hatutaki pembejeo. Shida yetu miundombinu. Kwa hiyo tumeomba pia lingine, mfano jimbo la Jeri kubwa sana kusema kweli. Lakini tutaangalia na majimbo mengine. Tutaandika ili majimbo pia ikiwezekana yale makubwa yapunguzwe, mbunge awe na jimbo linamstahili yeye. Na madiwani pia yale makata makubwa tutaandika zipunguzwe, diwani awe na kata ambayo hanaweza kuwatumikia maendeleo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Nilipokuja kugombea ubunge 2005, nilikuja kugombea ubunge nikatembea ile Temeke yote, mabarabara yote mabovu, na kila ukifika wananchi wanakuambia barabara mbovu. Sasa mimi mbunge unasema nini? Nitajenga, nitajenga. Kajikuta mabarabara yote nimeahidi nitajenga. Lakini siku moja nikakaa chini nikasema, huu ubunge wangu utakuwa wa term moja, najengaje zile barabara? Lakini Mungu mkubwa, tulifanya kazi nzuri, tukajenga yale mabarabara yote. Kwa hiyo tushirikiane, tupate pesa, Dar es Salaam ibadilike, iwe na mabarabara mazuri kama Ilala vile na Temeke. Zungu bado umelidi nilivyosema Ilala ziwe barabara nzuri kama Ilala, kama Temeke, na inawezekana. Lakini pia tumemwambia makamo, vituo vya afya sasa ni vizuri, lakini matatizo madaktari wachache, wahudumu wa afya wachache. Naro kasema atashughulikia. Tumemwambia mashule yetu mazuri sana, lakini walimu ni wachache. Kwa hiyo yote hayo amesema atashughulikia. Jamani, mimi niwashukuru, tusiseme sana, mmekaa toka asubuhi. Mimi naona kwa hayo yanatosha, eh? Niwashukuru sana, asanteni sana Kimji, Mungu akujalie. Kazi yako ni kubwa.